Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Apostle Devotha Gwau. Tunakuja tena kwenye kipindi cha This Is My Story. Namshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake. Kipindi hiki cha This Is My Story ni kwa kusudi kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa matendo makuu na ishara anazofanya kwa watu mbalimbali. Lakini leo namshukuru Mungu, tunaye baba ambaye Mungu amemtendea kwenye madhabahu ya Arena of Liberty. Kwa atajitambulisha mwenyewe ametokea wapi na Mungu amefanyia nini. Karibu sana baba, jina lako, unaitwa nani, unatokea wapi, ni mkazi wa wapi, na ulikuja lini Dar es Salaam, na umekuja lini tena katika hii kanisa la Arena of Liberty, na Mungu amefanyia nini? Karibu sana. Kwa majina yako unaitwa nani?
Asante, asante, asante. Kwa jina naitwa Yusufu Chesa Madenge. Kwa hapa Dar es Salaam natokea sehemu ya Vikindu. Na nimekuja katika miezi miwili iliyopita. Na nilivyofika hapo Vikindu nilikuja kutoka Iringa nikiwa na matatizo ya kuumwa mwili. Baada ya kwenda hospitali, vijana wangu wamenihangaikia sana, tukaenda Consolata na hospitali nyingine wakazaa. Na katika vipimo vilionyesha kana kwamba kusema kuna uvimbe wa figo na pia kuna tezi la dume nalo linashambuliwa. Na pia ikaonekana kwamba kuna madonda ya tumbo yale, kuna mshipa fulani, yani kuna bakteria kwenye utumbo ule ambazo huwa zinasababisha madonda ya tumbo. Baada ya kuwa na kunywa dawa na kutumia zile dozi, lakini hali ikawa bado inaendelea. Siku ya sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, mwanangu Ejina alikuja Vikindu. Akanambia, baba, kwa matatizo yako kuna sehemu nimeenda kwa nabii nikawa nimejiunganisha Komboa Familia. Akawa amenambia matatizo ulionayo.
Hebu subiri kidogo. Kwa hiyo binti yako alikuja Vikindu, lakini wewe sio mwenyeji wa wewe sio mkazi wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kilichokuleta Dar es Salaam yalikuwa ni matatizo ya kuumwa.
Yalikuwa ni matatizo ya kuumwa, sikusema nilikuja kwa kutembea, nilikuja kwa matatizo ya kuumwa.
Kwa hiyo wewe hasa ni mkazi wa Iringa.
Ni mkazi wa Iringa.
Mzaliwa Iringa.
Mzaliwa wa Iringa.
Unaishi Iringa maeneo gani?
Naishi Iringa, wilaya ya Kilolo, Mtandika. Kuna kijiji cha Mtandika, kata ya Mtandika.
Okay. Sawa. Nataka nirudie swali lako kwamba umesema kwamba binti yako alikuja kwenye ibada ya ukombozi hapa kanisani wa familia.
Ndiyo, ya familia.
Kwa alivyokuja kwenye ibada ya ukombozi akakutana na nini? Alivyokueleza.
Alivyokuja kwenye hii ibada akakutana na, alivyojiunganisha kwenye ibada ya hapa kanisani, akakutana na kitu ambacho alielezwa baada ya kusema kuna baba yangu anaumwa. Akajikuta tayari anaambiwa kusema baba yako anaumwa kitu fulani na kitu fulani.
Kitu gani?
Kama nilivyosema kusema madonda ya tumbo, tezi dume, na figo, yakawa yametajwa yale yale ninayeumwa. Basi nikamwambia mwanangu, huyo nabii yuko wapi? Madhabahu hiyo iko wapi? Akasema, baba, kama ukipendezwa twende nikupeleke. Na ndivyo nilivyofanya moja kwa moja, nikaja kwenye madhabahu hii, nikaombewa na mtumishi wa Mungu. Baada ya siku hiyo, hapo hapo nilianza kutembea miguu, nilikuwa nashindwa, mwili wangu ulikuwa mzito sana, kichwa kilikuwa kwa kweli kama kimewekwa jiwe kubwa. Nilianza kupata nafuu baada ya kuombewa sala ya toba na kuombewa hayo mambo mengi, magonjwa yangu. Mpaka leo hii najisikia vizuri, nimepona.
Mauti uliyejificha ndani. Mauti. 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 Mauti na kuzimu. Anza kuondoka.
Tezi dume. Ugonjwa kwenye kibofu cha mkojo, achia kibofu cha mkojo. Achia kibofu cha mkojo. Achia kibofu cha mkojo. Nasema na tezi dume kwa jina la Yesu, achia kibofu cha mkojo. Achia. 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 Achia kibofu cha mkojo. Achia kibofu, achia figo, achia maini kwa jina la Yesu. Mshale wa magonjwa chomoka. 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 Ondoka roho ya magonjwa kwa jina la Yesu. Ti uende. Unaondoka. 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 Ti uende kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto wa Roho Mtakatifu kwenye utumbo mkubwa mdogo, figo na maini. Moto kwenye figo, moto kwenye figo, moto kwenye figo. Kila roho iliyokamata figo, kila uchawi, kila uganga, kila nguvu kwenye figo, ugonjwa wa figo unaachia. Figo hazitafeli, figo hazitafeli, figo hazitafeli. Kwenye kifungo cha magonjwa. Funguka wewe mwanaume, na kufungua leo kwenye kifungo cha magonjwa. Magonjwa yote kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa. Muondoke kwa jina Yesu, kwa njia ile. Nawarudisha mlikotoka. Narudisha magonjwa yalikotoka. Narudisha magonjwa yalikotoka. Narudisha yalikotoka. Ulikotoka kwenye ile madhabahu, kwa ule mchawi, kwa ule mganga, ondoka kwenye mwili. Anaitwa nani huyu? Anaitwa nani wewe? Ondoka kwa Yusufu. Mwachie Yusufu. Mwachie Yusufu. Mwachie Yusufu. Mwachie Yusufu. Yesu kwa ukombozi wa Yusufu. Asante Yesu kwa ukombozi wa Yusufu. Asante Yesu kwa kumweka huru. Asante Yesu kwa kuwa tezi dume limeondoka. Asante kwa kuwa figo zimepona. Asante kwa kuwa kifua kimepona. Asante kwa kuwa miguu yake imepona. Natamka uponyaji kuanzia kichwani mpaka miguuni. Pokea uzima. Pokea uzima. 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 Pokea uzima wa Mungu, uzima wa Kristo, uzima. Uzima ndani yako. Kukawe na uzima kwenye damu, uzima kwenye nyama, uzima kwenye mifupa, uzima kwenye ngozi, uzima kwenye utumbo mkubwa na figo, maini, uzima kwenye kibofu cha mkojo. Pokea uzima. Asante Yesu. Uzima unaingia, uzima unaingia, uzima unaingia, uzima unaingia ndani yako. Pokea uzima, ukubali uzima, kubali uzima. Uzima unaingia, uzima unaingia. Pokea uzima, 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 uzima. Maisha marefu. Naona Mungu anakuongezea maisha marefu, maisha marefu, maisha marefu. Hutakufa bali utaishi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwanza.
Baada ya muda sasa, unaposema uzima, najisikia sasa mwili umekuja tena kama umechange ghafla.
Ukachenjije?
Umechange ghafla, umekuwa mwepesi kiasi kwamba ulikuwa mwili wangu mzito, kila nikishika sehemu ilikuwa tayari kama ina vidonda fulani.
Lakini sasa hivi hebu jibonyeze bonyeze.
Sasa hivi naona nimepevuka kabisa, hata kusema kuna sehemu fulani nilikuwa siwezi hata kutomasa hivi.
Ulikuwa huwezi hata kufanya nini?
Nilikuwa siwezi hata kusema nishike hivi. Yani kunakuwa kama kuna vitu vinachoma.
Arena of Liberty, makofi kwa Yesu.
Asante.
Kwa ghafla umeuona uzima.
Ghafla nimeona uzima na ninaamini kwamba madhabahuni hapa kuna kitu kimefanyika cha miujiza.
Mpigie Bwana Yesu makofi hapo ulipo.
Miguu yako, hebu inua inua miguu. Hebu inua inua miguu yako sasa. Ulipokuja Yusufu na Yusufu anarukaruka. Pigia Bwana makofi.
Ni kweli nilikuwa sifanye hata hesabu
Ulikuwa huwezi kufanya hivyo? Ulikuwa huwezi kabisa?
Hapana.
Jamani, simshangilie Yawe. Haleluya. Nataka nikuulize. Siku ile wakati umekuja kanisani, nakumbuka ulisema tumbo lako lilikuwa huwezi kulibonyeza.
Nilikuwa siwezi kulibonyeza na mpaka ilikuwa inaonekana kama kuna mchanga au jiwe hivi Kwenye tumbo.
Kwenye tumbo.
Mpaka leo ninavyofanya hivi sasa kuna unafuu, yani nimepona.
Kwa hiyo ukibonyeza sasa hivi yale maumivu hayapo.
Hayapo tena, ni kitu ambacho nahisi kusema labda kusema kilikuwa kimewekwa sasa kimeondoka kama karatasi vile linavyopeperuka.
Na miguu ulikuwa huwezi kutembea?
Nilikuwa siwezi kutembea, kusema hata nirukeruke hata nitembee hapa na barabarani ilikuwa ni kwa tabu kwa kweli.
Kwa hiyo sasa unatembea kutoka mpaka barabarani.
Hata useme ni kama tuchukulie uwanja wa kusema labda uwanja wanaocheza mpira, naweza nikaenda na kurudi mara tatu.
Mungu ni mwaminifu sana.
Haleluya.
Na kichwa ulisema kwamba ulikuwa kama kuna kitu kizito sana kichwani. Na sasa hivi unajisikiaje?
Swala la kichwa nilikuwa yani sikusema nitakula kitu chochote bila kusema sasa hiki kichwa kimeniacha. Yani hicho tuchukulie kilikuwa yani muda wote kama tuchukulie ya inavyozunguka damu kichwa kilikuwa kinauma. Lakini kwa sasa hivi ndugu mtumishi, nimesahau kabisa kusema kuna kichwa kinaumaga.
Haleluya.
Nimesahau kabisa.
Tangu siku ile ulivyoombewa, nilivyokuombea hapa,
Tangu siku ile ulivyoniombea kichwa hakiniumi.
kichwa kikumi, figo pia hazikusumbui.
Figo tena kusema kuna swala la figo, hata nikienda hesabu ya urine ni tofauti na kipindi cha kwanza.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hata urine yako imebadilika
Imebadilika, imebadilika. Kuna kipindi ilikuwa tofauti, ilikuwa tofauti.
na miguu inatembea vizuri.
Miguu yani mpaka sasa hivi najikuta yani kama nacheza cheza vile.
Na wanasemaga tezi dume unakojoa mkojo hauishi. Sasa wewe ukienda sasa hivi kwenye haja ndogo unakojoa ukisha yani bado inabaki. Maana mimi nisisikia kwamba mimi sio mzoefu, sio daktari, lakini si kwamba mtu mwenye tezi dume akienda kukojoa kama vile naona kama mkojo hauishi, kama haufiki mwisho. Hebu niambie hali yako ya tezi dume. Maana niliona kuna tezi dume, figo hizo, lakini hebu niambie unajisikiaje wewe?
Kwa sasa hivi kiasi chake cha kusema sasa kuna tezi dume nimesahau. Kuna kipindi nilikuwa nikiamka mara mbili au mara tatu kwa usiku. Kwa sasa hivi ninaamka labda tuchukulie ni mara moja kawaida. Hesabu ya hivyo ya kusema sasa kuna mkojo labda unabaki, eza kuna washa sehemu nyingine. Nimesahau kwa kweli.
Haleluya.
Nimesahau.
Mungu ni mwaminifu. Kwa kusema hivyo basi kwamba wewe umepona.
Mimi nimepona. Mimi namshukuru Mungu, nashukuru madhabahu hii, nashukuru nabii kwa unabii wa hapa. Kwa kweli kama iwezekane kama kuna mtu atakayekuwa ananisikia kusema madhabahu hii, madhabahu hii Yesu yupo, mtume yupo, nguvu zipo.
Haleluya. Haleluya.
Yani najikuta yani mpaka ninatetemeka kwa furaha fulani.
Haleluya.
Yanatamani nitoe hata machozi fulani, yani kwa furaha fulani, ya furaha fulani.
Haleluya. Haleluya.
Ni kweli Mungu ametenda makuu na naamini ataendelea kutenda makuu kwenye madhabahu hii.
Haleluya. Na ulisema ulikuwa na vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Unajisikia sasa tumbo lako
Vidonda vya tumbo kwa sasa hivi kwa kweli kusema kuna kipindi fulani sasa huwa nasahau kusema ni kweli kile kitu ambacho nilikuwa ni kila tu chakula nawaza kusema sasa itakuwaje.
kilikuwepo?
Magnesium labda sijui itakuwa wapi au sijui kuna vidonge gani vitakuwa wapi. Sasa hivi sasa imebaki hata nasahau kusemaje jamani chakula fulani sasa kisingelika dagaa, niletee nakula.
Kwa hiyo sasa unakula dagaa kabisa baba, kabisa.
Nakula. Nakula, nakula mpaka jana nimekula.
Unajua watu wanakuangalia, hebu angalia watu, unakula dagaa
Nakula hata jana nimekula dagaa.
na maharage unakula,
Maharage bado isipokuwa dagaa nimekula nikasema sijaribu. Nikasema nakula naamini kabisa kusema haitusumbua.
kwamba Bwana alimaliza.
Yani nikisema ninakula dagaa na nikala jana sijasumbuliwa.
Viewers. Mungu anatisha na Mungu anatenda na Mungu anafanya. Hebu tumuulize binti yake aliyomleta. Binti yangu karibu. Nataka nikuulize binti yangu, wewe huyu ni nani wako?
Huyu ni baba yangu.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Regina Yusuf
Na huyu ni nani wako?
na huyu ni baba yangu mzazi.
Tueleze historia yake. Anasema alikuja anaumwa na ilikuwaje mpaka akafika hapa Arena of Liberty?
Sawa. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa yote ambayo yametokea kwa kipindi hichi kifupi ambacho tumeweza kuhudhuria hapa kanisani na mpaka sasa.
Yes. Yes. Wewe una muda gani tangu umeanza kuja Arena of Liberty?
Ni kama ibada yangu ya 4 au ya 5 mpaka sasa hivi.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo babangu alikuwa anaumwa, alikuwa Iringa ambapo ni nyumbani kwake. Kwa hiyo alikuwa anaumwa, anasumbuliwa sana na tumbo. Tumbo ndio lilikuwa linamsumbua. Kwa chakula.
Tumbo la chakula.
Kwa hiyo kule hospitali za kule walikuwa watu wanamwambia ni vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Kwa hiyo baadaye hali ikawa tofauti, tukaamua kumchukua na kumleta huku Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu.
Ya hospitalini.
Hospitalini. Tulipofika huku tukampeleka hospitali, wakamgundua kwamba ana tezi dume ambalo linaanza, wakagundua ana Figo zina bakteria, zina shida, lakini pia wakagundua ana H.
Mhm.
pylori kwenye tumbo lake ambayo anasababisha vidonda vya tumbo.
Mm. Mhm. Mhm.
Na yeye alikuwa analalamika sana tumbo linamuuma na miguu ilikuwa pia inamsumbua.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tukaenda hospitali akatumia dawa, lakini kila ukimpigia simu ukimuuliza anaendeleaje, anaona unasikia tu yani usiku nashindwa kulala, tumbo linauma.
Aha.
Asubuhi nikiamka yani lazima tumbo liume asubuhi na usiku.
Hayo ndo malalamiko yake.
Kichwa, miguu bado vinaendelea.
Mhm.
Basi kwa hiyo ikafika siku ilikuwa ni ibada hapa ya ukombozi wa familia.
Aha.
Nikaalikwa kuja hapa kanisani, ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Eh. Mhm.
Ilikuwa ni ibada yangu ya pili.
Okay.
Ibada yangu ya kwanza ilikuwa ni mkesha na ile ilikuwa ibada yangu ya pili.
Mhm.
Nilipofika hapa nikasikia mtumishi wa Mungu, mama, ulivyokuwa unahubiri ukasema kama kuna mtu ana picha.
Mhm.
Nilikuwa sina hayo maagizo kwamba unatakiwa uje na picha labda au uje na nini, nilikuwa sijui.
Mhm. Mm, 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 mm. Mhm.
Lakini ukaongea labda kama una picha na nini ulete tuombee.
Mhm.
Kwa hiyo nika kwanza siamini, nikatafuta picha kwenye simu yani hapo sasa.
Mhm.
Nikatoa picha ya baba kwenye simu, nikaja nayo mpaka hapa mbele.
Mhm.
Ulivyonifikia pale ukaniuliza huyu ni nani?
Mhm. Mhm.
Nikakwambia huyu ni babangu mzazi.
Mm.
Ukaniambia babako mzazi anasumbuliwa na figo, Tezi dume na miguu inamsumbua.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yani sikuamini kwa sababu yani ndio hivyo vitu ambavyo tunahangaika navyo.
Mhm.
Sasa na yani nikasema jamani, yani amejuaje kwamba yani hivyo vitu vyote vinamsumbua? Na mimi hapa ndo kwanza yani ibada yangu ya pili yani.
Mm. Mm.
Nikashangaa sana, nikajikuta tu nalia, yani siwezi tena kuelezea.
Mhm.
Lakini nikamwambia ni kweli mama, ndio hivyo. Akasema basi umlete hapa kanisani ili tuweze kumuombea na ataendelea vizuri, atapona kabisa.
Mm.
Basi nilivyotoka hapo siku hiyo, kwanza mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo yangu, nikaona kabisa nimekuwa mwepesi, naona kama matatizo yangu na mimi yameisha. Nikarudi
Kwa unabii huo.
kwa unabii huo na ibada ya siku ile ilivyokuwa kabisa nimepona kabisa
Yani kwa siri hizo zilizofichuliwa mwanangu, ukajiona mimi mwenyewe nimepona. Kwa sababu sio rahisi mtu ambaye mimi sijai kumwona baba, tulishakutana. Binti yangu tulishawahi kuongea.
kabisa, hatujai kuongea
Lakini kupitia tu nini? Picha.
picha.
Siri za Mungu, Mungu akafunua siri zote. Ni kama kulikuwa na nafungua kurasa.
Ndio kabisa kabisa, Mungu anaishi.
Hakika Mungu anaishi. Ehe.
Nilivyotoka hapo, siku ile ilikuwa ni Ijumaa.
Mm.
Kwa hiyo Jumamosi moja kwa moja nikaenda kwa baba.
Mhm.
Nilivyoenda kwa baba, nilipofika nimepiga naye story, nikamwambia baba, bana kuna kitu cha ajabu ambacho mimi nimekutana nacho, sijawahi kukutana nacho kwenye maisha yangu.
Mhm.
Nikamwambia jana nimeenda kanisani, nimefika pale, nilialikwa tu kanisani.
Mhm. Mhm.
Nimefika pale, ibada ilikuwa nzuri, lakini baadaye kwenye maombezi nabii akasema kwamba njoeni na picha, kwa sababu hii ni ibada ya kukomboa familia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa picha za familia au majina ya familia.
Mhm. Ila binti yangu mimi sio nabii. Mimi ni apostle.
Na apostle.
Mimi ni apostle mtoto wangu.
Sawa mamangu.
Yaani usiniweke kwenye hicho cheo, mimi sio nabii, mimi ni apostle, ila Mungu anaweza akanitumia, akanitumia kwenye karama ya unabii tu akipenda yeye Mungu.
Kwa makuu hakika kwa kabisa, kwa maana mambo ni makubwa mno. Ndio maana tunajikuta tunaongea hivyo tu kwa sababu basi nikamuelezea, nikamwambia baba, nimemuonesha apostle picha yako hii, akaniambia magonjwa yako yote.
Okay. Okay, sawa. Sawa, yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Baba akashangaa, akaniambia kwanza hii picha ni ya muda mrefu sana. Ya muda mrefu.
Ilikuwa ya muda mrefu baba. Pe mic sasa.
Picha ile ya muda mrefu kipindi nilivyopiga, hata huyo alikuwa mdogo mno, mdogo mno, asingeitambua hiyo picha. Sasa anaitambua anavyoniona, lakini alikuwa bado mdogo.
Okay.
Akaniambia basi kama yani kwa picha hiyo ameweza kugundua hayo mambo, basi twende kanisani.
Mhm.
Nikamwambia basi sawa, kesho, maana ilikuwa ni Jumapili.
Mhm. Mhm.
Kama unavyojua Vikindu ni mbali.
Mhm. Yeah.
Tukaamka asubuhi saa 11, tukafanikiwa hapa kuwahi asubuhi na mapema.
Mhm. Mm.
Tulivyofika hapa ibada ikaanza, Apostle ukamuita kwa ajili ya maombezi, ukamuombea siku ile.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwanza tunaondoka hapa, tupo njiani, ananiambia yani kama siamini, naona kama vile kuna vitu vingi ambavyo nimefunguliwa. Sijui kuhusu hayo magonjwa, lakini kuna vitu vingi na ambavyo naona nimefunguliwa. Basi tukaenda mpaka nyumbani. Baada ya siku mbili, kwa sababu nilimwacha kule, mimi nikawa nimekuja huku. Baada ya siku mbili nikampigia simu baba, nikamwambia baba unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri. Nikamwambia nanili utumbo uliokuwa linakusumbua asubuhi na usiku na kile kitu ambacho kwa nasema kinatembea miguuni kuja hivi. Akasema hivi ndio unanikumbusha, kumbe naumwaga hivyo vitu.
Kulikuwa, hebu mrudishe baba maiki kidogo. Kulikuwa na vitu gani vinatembea?
Amen. Kuna vitu vilivyokuwa vinatembea kwenye kifua, kwenye miguu, kwenye kichwa.
Yaani kama mdudu, kama wadudu au
Yani tuchukulie ni kama hesabu ya kusema kama siafu amekupanda kwenye mwili, si ndivyo? Kwa hiyo atatembea hapa sasa, unapojikuta maumivu pale, tunawaza sasa ukajikuta kama ninajikuna hivi. Juzi mimi anavyoniuliza baba kuhusu kile kinachotembea kwenye mwili unasemaje? Nikasema hivi unanikumbusha, yani unanikumbusha, yani sikumbuki, sisikii tena, hivi unanikumbusha, yani kama ananikumbusha kusema kilikuwaga.
Sikisikii tena. Lakini sasa hivi hakipo.
Hakipo. Nikamwambia yani kisije kikarudi.
Amen, amen. Hakiwezi kurudi.
Kwa hiyo basi akaniambia naendelea vizuri kusema kweli, kwa sababu ile hali ya kuumwa asubuhi na usiku haipo tena. Kichwa ambacho kilikuwa kinasumbua kinaniuma hakipo tena. Yani akaniambia kwanza sasa hivi, yani hata njiani wakati nakuja namwambia baba unajisikiaje? Ananiambia afu sipendi unavyoniambia, unanikumbushia magonjwa, kwa sababu naona kama vile atarudi na wakati ameshaondoka.
Ameshapona, hataki kurudi kwenye shida.
Hataki tena kurudi kwenye shida. Kwa hiyo kwa kweli yani tunamshukuru sana Mungu kwa sababu hatukujua kama itakuwa ni haraka hivi, yani kupona.
Itakuwa ni kufumba na kufumbua.
Kufumba na kufumbua, yani ni kitu ambacho kimetokea.
Maana ilikuwa ni kufumba
na kufumbua kwa kweli.
Ijumaa umepata unabii, ukamleta Jumapili akapokea deliverance yake yote.
Jumapili
Na sio ugonjwa mmoja.
Akapokea kabisa. Yote. Tunakushukuru sana Apostle.
Kwa hiyo sasa hivi baba analala vizuri.
Baba analala vizuri. Asubuhi hapa nilikuwa namwambia baba leo tunaenda kanisani. Yaani yupo na nguvu. Zamani angeanza sababu kibao, lakini yani sasa hivi yupo na nguvu vizuri, anaendelea na shughuli zake vizuri. Yaani yeye mwenyewe haamini kabisa kama yuko hivi sasa hivi. Na walokuwa wamemuona kipindi anaumwa sasa hivi wakimuona hawaamini kabisa.
Mungu ni mwema. Wanashangaa.
Wanashangaa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Naamini.
Okay, na wewe mwenyewe unaendeleaje lakini?
Mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Yani nimemuona Mungu kwenye vitu vingi ambavyo nilikuwa nahisi uzito.
Yes.
Naona yani nimekuwa mwepesi. Yani kitu kikubwa najiona nipo karibu na Mungu tofauti na nilivyokuwa mwanzo.
Tofauti na kabla hujaingia Arena of Liberty.
Kabla sijaingia Arena of Liberty nilikuwa yani mzito kanisani. Lakini sasa hivi naona kabisa yani nipo karibu na Mungu. Na yani naona wepesi kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu. Yani naona kama vile kuna mzigo nimeutua kwenye maisha yangu.
Hallelujah. Okay, binti yangu, kabla tujarudi kwa baba, unawaambia nini watu ambao wanapitia magumu lakini still bado hawaamini kama Mungu anaponya, kama Mungu anafanya?
Naamini.
Unawaambiaje watu?
Kwanza kabisa, yani nawaambia watu jamani, Mungu hana mchezo.
Kabisa.
Mungu hana mchezo na dunia, yani duniani kuna mambo mengi sana ukiachana na mambo ambayo Mungu anayaruhusu. Kwa hiyo mtu unaweza ukajiona unaumwa hichi, unaumwa kile, kumbe ni vitu ambavyo vinafanyika yani kinyume na Mungu. Kwa hiyo unavoingia madhabahuni kama hapa kwa Apostle Devotha, tumekuja na magonjwa mengi lakini tumepona tena yote kwa wakati mmoja. Ni kitu ambacho kinashangaza yani kusema kweli. Kwa hiyo Mungu anafanya na tunamshukuru mama yetu kwa sababu yani anatumiwa na Mungu vizuri na anatusaidia, kwa sababu tungeteseka yani. Tungeteseka kwa muda mrefu, tungehangaika kwenye mahospitali, lakini kimekuwa ni kitu cha mara moja na mtu amepona kabisa. Kwa hiyo na shauri tu watu jamani, tukimbilie kwa Mungu, kuna wokovu na tunapona kabisa.
Hebu nikuulize, mahospitali mangapi mlienda?
Tumeenda hospitali mbili ndani ya mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja.
Ndio.
Alianza kuumwa lini baba?
Baba ameanza kuumwa muda mrefu, miaka kama mitatu.
Miaka mitatu uko kwenye shida.
Kwenye hiyo shida.
Na dawa amemeza na kumeza.
Miaka mitatu. Amemeza na kumeza. Hospitali za Iringa kule karibia zote amemaliza.
Za Iringa zote.
Za Iringa.
Tena zile kubwa kubwa.
Kwa ndani ya hiyo miaka mitatu.
Lakini mlivyokuja Arena of Liberty mlitoa shilingi ngapi?
ili upate ukombozi?
Kwa kweli hatujatoa pesa yoyote. Yaani ni Mungu tu.
Kuna protocol labda mpaka mfuate, kanuni labda mpaka kuna kitu, hebu waambie inakuwaje ukifika hapa?
Hapana. Yaani hakuna protocol tuliyofuata wala kanuni, isipokuwa ni utayari ambao kama mimi nilivyoalikwa mwanzo nikaitikia, nilivyoitikia nikaja kujua mambo ambayo yani sikujua kama yani yangetokea mahali hapa, na nikafunguliwa na mzazi wangu akafunguliwa bila kufuata protocol yoyote wala kwa gharama yoyote. Kwa kweli ni Mungu tu ameweza kututendea makubwa kupitia mtumishi wake Devotha, Apostle Devotha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hakuna gharama yoyote ambayo tumeitumia.
Amen. Asante. Mrudishe baba Mike. Baba, unawaambiaje wazee, wanaume, watu kama wewe? Maana sio mzee, magonjwa ndio alokuzeesha. Sioni kama mzee, nakuona tu ni mwanaume mwenye nguvu ambaye una akili zako timamu, unachapa kazi, ila tu magonjwa ndio anafanyika mtu apite pagumu, akose nguvu, adhoofike. Lakini sasa hivi uko good health. Ina maana ukirudi Iringa tu utakula vizuri, utakuwa na nguvu sana. Unawaambiaje wanaume wenzako ambao wanateseka na tezi dume, wana figo, wana stress, vichwa vinawauma, hawalali? Kwanza umesema hebu tuambie unalala sasa.
Mimi nawaambia kwa wazee, kwa vijana, kwa mateso niliyopata zaidi ya miaka 3 ya figo, tezi dume, madonda tumbo, kichwa nina miguu,
Kichwa, miguu, watu vitu vinatembea,
vitu vinatembea hata sijui vinatoka wapi vinapotelea wapi. Nimetembea sana hata kwa wenzetu wa kuchuma hizi dawa za polini.
Waganga.
Nimetembea kwa waganga. Mwenye kusema waganga walikuwa wanasema nina majini mawili.
Walikuwa wanakuambiaje waganga kwanza? Jini la kwanza.
Jini la yani hayo majini mawili walikuwa wanasema kazi yao moja ni kunipoteza kiuchumi na moja ni kunitesa. Ni kunitesa, na moja limenifanya liwe mke, na moja hili ni kunitesa. Kufanya kazi huku naumwa. Ni ndani ya miaka 7 nimetumikia hivyo vitu.
Ndani ya miaka 7.
Ndani ya miaka 7 ni kazi za
Miaka 7 ukihangaika na waganga.
Nikihangaika na waganga na huku naumwa. Na huku naumwa. Na katika huku naumwa ninachokifanya kile, kama nalima, nafanya biashara, sifanikiwi. Na mpaka sasa
Lakini baada ya kufanyiwa ukombozi hapa, yale majini ambayo alikuwa yanakusumbua bado unahisi anakuja?
Ninaposema nimesahau kusema yapo na yatakuwepo lini, na wakati tayari nimekuja kwenye madhabahu hii.
Hayatakuwepo tena.
Hayatokuwepo tena. Ninachoshauri tu kwa kina baba wenye umri, huu umri wangu sio kusema ni umri wa kusema sasa nimeshaenda sana kina, bado nina nguvu.
Ndio.
Hicho kuwa kinanisumbua ndivyo hayo magonjwa ya aina hii na hii.
Kabisa.
Sijafikisha miaka 60 bado.
Ndio.
Nina nguvu tu za kusema naweza nikajitegemea.
Yes.
Kwa hiyo tu tunachowashauri watu kusema ni kumbe tuna kimbilio moja tu. Tuna kimbilio kwa Yesu, tuna kimbilio kwenye madhabahu kama hii.
Yes.
Angalia, ni kitu ambacho sikutegemea kitakuwepo. Hospitali mbili zimetumika, watoto wamehangaika zaidi ya 700,000.
Zaidi ya 700,000.
Zaidi ya 700,000.
Na huko Iringa shilingi ngapi umetumia?
Mama, hata nisiseme kwa sababu sasa ndakuwa nimesahau, ni vitu na waganga sana sana.
Maana na waganga, na hospitali, pesa nyingi.
Ni pesa nyingi.
Ukafilisika.
Kabisa, kabisa.
Unapambania uhai.
Napambania uhai na afya.
Na afya, Upate pumziko.
Nipate pumziko la kusema sasa sijui ndafanyaje. Basi sasa najikuta muujiza mkuu umenikuta maeneo haya. Tuchukulie alivyofunuliwa mwanangu kupitia kwa mama ulioona maono haya. Kwa kweli nipo huru na washauri vijana, wazee, hata wadogo, wakiona kuna lililoshindikana, naamini madhabahu hii linawezekana kwa nguvu za Yesu na kwa nguvu za mtumishi linawezekana. Tukimbilie maeneo haya, tukimbilie kwa Yesu.
Sawa. Mungu akubariki sana. Lakini viewers, naomba usiache kulike, kushare link yetu, lakini pia nikukaribishe kwenye ibada zetu hapa Arena of Liberty.
Kanisa letu la Arena of Liberty liko Sinza Kamanyola, karibia na shule ya Mugabe, ukumbi Makuti B, na ibada zetu zinafanyika kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni na Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi. Ibada zote za Arena of Liberty ni ibada za deliverance and healing. Tafadhali usikose kuleta wagonjwa na wenye shida. Tazama huyu baba amehangaika Iringa, anakwambia miaka 7. Miaka 7 anapambana na maroho, miaka 7 anapambana na magonjwa, miaka 7 waganga wamemlia pesa, majini na waganga wamemwongeza, lakini alivyokuja tu kwa Yesu ilikuwa ni kukanyaga tu kwenye madhabahu na rehema za Mungu zikawa juu yake na akafunguliwa. Mungu akubariki sana na kukaribisha kwenye ibada zetu, usikose Arena of Liberty. Shalom. Mungu akubariki sana. Baba, Mungu akubariki sana.
Amen.
Nikutakie safari njema kwenda Iringa.
Amen.
Kwa sababu Mungu amekuweka huru.
Asante Yesu.
Binti yangu karibu sana.
Asante mama.
Ninakupenda sana.
Nakupenda pia mama.
Karibu sana.
Amina. Mungu akubariki.
Shalom.